Hili ni kongamano la vijana 2025. Kongamano la vijana 2025. Na nahitaji tuweze kwenda vizuri, niweze kutoa hatua ya mwongozo wewe ulioko hapa na wewe unayetufuatilia, ili tuweze kwenda vizuri. Nianze kutoa picha halisi ambayo tutakuwa nayo. Ni kongamano la kiroho, kongamano la vijana 2025 hapa Dar es Salaam, na tunataka kugusa Dar es Salaam yote na tuguse Tanzania yote, lakini pia tuguse na wengine wote ambao watapata linki hii duniani kote. Kwa hiyo kaa tayari vizuri, wewe ambayo umefika, daftari lako, Biblia yako, kalamu na maombi imeshafanyika, na tunaanza kongamano hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen.
Nikupe uhakika kwamba hautatoka kama ulivyokuja. Na wewe ambaye utakuwa popote ulipo na kifaa chako cha kiganjani, na unaona na unafuatilia, hautabaki na kuwa kama ulivyo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tuko live hapa Dar es Salaam, Kimara Michungwani. Leo nataka nizungumze na vijana. Kitu cha kwanza niseme ya kwamba tuna masomo mengi ambao ningeweza kugusa, lakini kwa sababu nimewahi kugusa, nitatoa tu kama picha, alafu nitaeleza leo tutaingia wapi na tutaanza wapi na tutaenda wapi.
Amina.
Haleluya, sinisikie vigelegele. Kwa hiyo hili ni kongamano la vijana, na vijana wanahitaji masomo na vijana wanahitaji maombi. Kwa hiyo wapate maarifa ya neno la Mungu. Haleluya.
Amina.
Ningetaka kuongea kijana na maisha yake mwenyewe, kijana na elimu, kijana na kanisa, kijana na huduma, kijana na mahusiano, kijana na utumishi, kijana na mazingira, kijana na taifa, kijana na mazingira, kijana na familia.
Amina.
Ningehitaji kuongea hatua hizo, lakini tutaona tutakavyoenda. Lakini hizi ni vitu muhimu ambayo nitahitaji uweze kufuatilia kwa umakini sana. Tunaenda kuingia kwenye somo ambalo linahusu kijana atambue huyu ndiye. Katika yale yote niliyoongea, niliyozungumza, tutaenda vipande vipande. Kwa hiyo nitahitaji nizungumze kijana wa kiroho kutambua mwenza wake, huyu ndiye, huyu ndiye.
Amen.
Hilo ni jambo la muhimu sana.
Kwa hiyo tutaingia hapo na hakika neema ya Mungu itakuwa pamoja nasi. Haleluya. Na ninapoingia katika masomo haya tutaangalia vijana na maombi, namna kijana atakavyokumbatia Injili ya Bwana kama kijana wa Kikristo. Kijana wa Kikristo namna atakavyoikumbatia Injili. Sasa sijui kwenye maisha yako umekumbatia nini au umekumbatiwa na nini. Kwa hiyo tutaangalia kwamba ulichokumbatia lazima utambue, lazima uelewe ulichokumbatia. Hallelujah.
Amen.
Yes, make sure engineer upande wa vyombo hakikishe mic imekaa sawa, sababu nataka watu waweze kuelewa vizuri. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo nataka utambue hivyo, kijana au vijana watambue, waelewe, wafahamu kwamba masomo ya maombi yanakuwaje, somo la maombi linakuwaje kwa vijana, ili wapate kukumbatia Injili ya Kristo kama vijana wa kiroho, kama vijana wa Kikristo, kama kijana Mkristo. Kwa hiyo kuweka upya malezi ya kiroho katika utamaduni wowote ule. Kwa hiyo nataka kwenda kugusa nyanja za kijana, nyanja za vijana wa Kikristo wa kiroho, wapate kutambua, wapate kuelewa namna ya kukumbatia, kushika Injili. Kwa hiyo vijana wote mliofika na vijana wote ambao mnatufuatilia kwenye page, mimi link unapokea, share ili wote tuweze kuwa katika hatua nzuri. Na sio kijana tu, ni watu wote ambao mmepata kibali na neema, basi unaweza ukachukua hatua ukaifuatilia vizuri na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza nitoe mwongozo katika hatua iliyopo. Kwa hiyo katika hatua ya kwanza tunahitaji kujikita katika mafundisho ama somo ili vijana waweze kutambua, waweze kufahamu juu ya somo la maombi jinsi ilivyo muhimu kwenye nafasi yao, kwa wakati wao, kwa muda wao wowote ule, lakini pia neno la Mungu kwenye maisha yao. Kumbuka kwamba neno la Mungu linasema nawapenda vijana kwa sababu wana nguvu na pia wamemshinda yule mwovu Shetani. Kwa hiyo kama hauna neno na hauna maombi huwezi kumshinda Shetani, kwa sababu vita vyetu si juu ya damu na nyama, vita ni katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninaamini kabisa tutaenda vizuri. Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza ninataka niongee ili kijana ulioko hapa na wewe unayetufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, nataka uweze kuelewa kwamba namna ya kukumbatia Injili ya Kristo kama kijana wa Kikristo, kijana wa kiroho, ili sasa uweze kuelewa na uweze kufahamu kwamba kuna vitu vingi vijana wamekumbatia kwenye maisha yao, lakini wakaacha maombi, wakaacha neno, lafu wakayashikilia. Okay. Kwa sababu tunahitaji kwenda international.
Okay, then.
Karibu.
So today we are going to learn how youth can embrace the gospel of Jesus. Most of youth have just left the gospel. They have embraced a lot of things in their life, but today we are going to learn on how a youth can embrace the gospel of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo vijana wanatakiwa kuwa wanaelewa ile somo la maombi,
So youth should have been understanding this lesson about prayer.
na pia wanatakiwa kuelewa juu ya neno la Mungu kama neno la Mungu.
So They should also have understanding on the Word of God as the Word of God.
ambalo neno ndilo lililomtengeneza kijana awepo.
Because the Word, the one that has made a use to be there.
Na kuna mambo mengi ambayo yanahitajika yaonekane katika maisha ya kijana.
And there are some of things that should be seen in the life of the youth.
Na tunamuona Yesu Kristo
And we take an example of Jesus Christ.
katika maisha ya ujana wake,
In his youth life,
akiwa na miaka 12
when he was 12 years old, he knew.
alitambua, alifahamu, akaacha wazazi wake akaenda kukaa na makuhani.
He knew. He left his parents and he went to sit with
Kuna kitu ambacho alitambua
there's something that he knew
ili aweze kukumbatia
so that he can embrace it in his life.
katika maisha yake. Ghafla wazazi wake hawakumuona kijana wao,
Suddenly his wife, they did not see their child because he knew the season
kwa sababu alitambua majira kwamba sio kukumbatiwa tena,
that it's not a time for me being blessed.
ni kutoka kwa wazazi na kupata kumbatio
It is the time now to move from parents and to get the embrace, the new embrace from the man of God, from the anointing of God,
jipya kutoka kwa makuhani, kwa upako wa Mungu ambayo itampeleka kutimiza yale maono ambayo Mungu ameweka ndani ya maisha yake.
that will take him to fulfill the vision that God had put in his life.
Kwa hiyo vijana mlioko hapa mnaonifuatilia kwenye page
So youth who are here, who are just following me up on the Facebook page, I believe that
ya Facebook, ninaamini ya kwamba katika vitu uliokumbatia
among things that you have embraced in your life
katika maisha yako kwa namna isivyo,
in a way that is not true,
leo unaenda kupokea portion
today you are going to receive your portion, an exceptional one, and it is going to change your life.
ya kipekee na itaenda kubadilisha maisha yako. Utaelewa ya kupasayo kutoka pale uliko
You will understand what you are supposed to do to move from where you are and to go where you are supposed to go.
na pale unakoenda. Kwa hiyo unielewe vizuri.
So please pay attention.
Nini kinachohitajika kuelewa
What is needed to be understood
ni kuweka upya
is to
malezi ya kiroho
renew the training spirit, the spiritual training in your life.
katika maisha ya kijana. Kwa hiyo ninachokifanya mahali hapa
So what I'm doing right here, as a spiritual father, as a guardian spirit, I'm going to talk to youth who are here and who are other places in the world, in Tanzania and in all over the world, so they can take their step to be new in their spiritual steps in any other culture in this world, so that it cannot be stopped.
kama baba wa kiroho, kama mlezi wa kiroho, naenda kuongea na vijana walioko hapa, walioko mahali popote duniani, Tanzania na duniani kote, ili wachukue hatua kwa wapya katika hatua zao za kiroho katika utamaduni wowote duniani, usiweze kuzuiliwa. Kwa hiyo utakaposimama juu ya kanisa,
So when we are going to talk about the church,
utakaposimama juu ya kanisa
how we are going to stand on the church
katika utamaduni wowote ule,
in any culture,
utakavyosimama juu ya kazi,
as you are going to stand on your work, as you are going to stand on your education, anywhere in this world, there is nothing, there is nothing, there is no human being, there is no power, spirit in this earth, in the sky, that will stop you.
utakavyosimama juu ya elimu, mahali popote duniani, hakuna mwanadamu, nguvu, roho katika ardhi, anga itakao kuzuia, kwa sababu unayo nguvu, unayo neema iliyokutoa kutoka sehemu kwenda sehemu.
Because you have a power, you have a grace that took you from one place to another place.
Pe Bwana makofi glory.
Give your hands to Christ.
Tuna maandiko mengi ambayo tutaweza kusoma.
We have many scriptures that are going to read,
Kwa hiyo vijana kuwa tayari.
so you be ready.
Vijana kwenye Biblia
Youth in the Bible, we are going to see, we are going to look at them,
tunaenda kuona, tunaenda kuwatazama, kwa sababu hatutahitaji kutoka kwenye Biblia.
because we are not supposed to go out of the Bible.
Biblia ni ramani,
The Bible is our direction.
ni dira,
It's our direction.
ni katiba,
It's our constitution.
ni kanuni ambayo itatusaidia
It is our principles that is going to help us to go in the way that we're supposed to go.
kwenda vizuri. Vijana mko tayari?
Are you ready, youth?
Hebu nisikie vigelegele vikubwa.
Let me hear some noise from you.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kuangalia vijana kwenye Biblia.
We are going to take some examples from the Bible.
Hawa ni vijana gani tunaoangalia? Tunaenda kuangalia vijana kwenye Biblia.
Naweza kupata Biblia ya Kiingereza.
Yes. Tunaenda kuangalia vijana kwenye Biblia.
We are going to look at youth in the Bible.
Msaidieni mtu wa Mungu Biblia ya Kiingereza. Ni Kiingereza hiki kwa sababu ziko Biblia sio chini karibu 100 hapa. Hallelujah. Tunaenda kuona vijana kwenye Biblia ambao wanaweza kutusababisha kutuamsha kutoka hatua kwenda hatua. Katika maandiko, tukiangalia andiko ambalo tutakuwa tukilisoma baada ya maandiko kwa andiko, andiko kwa maandiko.
We are going to look at some youth in the Bible that you are going to learn from one verse to another verse.
Kwa hiyo ukumbuke, nataka kijana ajue kitu cha kukumbuka na kukumbatia sana.
I want youth to know what to embrace and what to remember.
Hebu tuangalie katika Agano la Kale,
Let us look at the Old Testament
kitabu cha Mhubiri
from the book of Ecclesiastes,
7 mstari wa 7.
chapter 7, verse 7.
Sasa tunaanza na Kiswahili.
Let us start by reading the Swahili version.
Mhubiri 7 mstari wa 7.
Ecclesiastes chapter 7, verse 7.
Nini kijana anaambiwa akumbuke?
What the youth is being told to remember.
Aha, somaji.
Nitasoma. Kweli jeuri humpumbaza mwenye hekima, na rushwa huharibu ufahamu. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Kwa hiyo tuangalie kitu ambacho kijana anatakiwa akishikilie, akikumbatie. Hallelujah.
Amen. I will read the version, the English version from verse 7 to 9. Surely oppression makes a wise man mad, and the gift destroys the hearts. Better is the end of the thing than the beginning thereof. And the patient in spirit is better than the proud in spirit. Be not hasty in the spirit to be angry, for anger rests in the bosom of fools.
Hallelujah.
Amen.
Tunahitaji kwenda vizuri.
We need to go very well.
Tunahitaji kwenda vizuri.
We need to go very well.
Tuangalie Timotheo
Let us look at Timothy.
wa kwanza mlango wa 4 na mstari wa 12.
First Timothy. First Timothy verse, chapter 4, verse 12.
Yes.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wake, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi.
Hallelujah.
Let no man despise the youth, but be thou an example of the believers in word, in conversation, in charity, in spirit, in faith, in purity.
Hallelujah.
Amen.
Vijana mpo katika hatua hii?
Youth, are you there? In this step,
Umeshachukua hatua
have you now taken a step from the bottom of your heart, from your mind, from your faith, from your spirit,
toka ndani ya moyo wako, ndani ya akili yako, ndani ya imani yako, ndani ya roho yako, ili upate kwenda hatua.
so that you can just take a step?
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kama umekishikilia
So if you have taken an hold on something
ambayo haitokani na neno la Mungu,
that is not originate from the Word of God, it does not originate from the Bible, but it originates from this world.
haitokani na Biblia, bali inatokana na ulimwengu, inatokana na dunia, inatokana na mtu, kwa mtazamo wako, katika ufahamu wa kuona,
It originates from this world. It originates from somebody, from your own perception, from your mind, from the sight,
katika ufahamu
from the mind Of reading, from the mind of listening, you can find
wa kusoma, katika ufahamu wa kusikiliza, unaweza ukakuta kile ulichoshikilia,
that thing that you hold on, that you're embracing, that is delaying you, that is stopping you, that is now against you.
kile ulichokumbatia inakuchelewesha, inakuzuia, inakupinga, unashindwa kwenda hatua, kuwa kama yule kijana
Now you cannot take a step ahead to be the youth that the Bible is talking about, is now talking about.
ambayo Biblia inamuelezea, inamzungumzia, Kwa hiyo katika maisha ya kijana,
So, in the life of youth, in the life of youth,
katika maisha ya vijana, mahali popote, iwe kutoka kwenye familia,
in any place, it might be from the family, from the church,
kwenye kanisa, kwenye nchi, kwenye taifa, mpaka duniani kote,
from the country, from the nation, until to the level of the world.
kuna kitu ambacho kimeingia
There is something that has entered in youth.
kwa kijana. Kuna kitu ambacho kimeingia kwa kijana.
There's something that has entered youth.
Kuna vitu ambavyo vimeingia kwa vijana.
There's something that have entered youth.
Kijana akiwa kwenye familia yake,
When the youth is in his family, in his clan,
kwenye ukoo wake, kwenye kanisa, kwenye nchi, na imekuwa ikiendelea.
in his church, in his country. And it has been going on.
Tukumbuke ya kwamba Yesu ametoka akawaacha wazazi wake,
Let us remember Jesus, it was now, he now left his parents.
akaenda kwa makuhani.
He went to the men of God.
Wale makuhani kuna sehemu wapo,
Those men of God are some place where they are.
kuna sehemu wanakaa, akaenda kukaa nao.
There is the place where they stay. He went to stay with them.
Kwa hiyo kuna kitu kikaendelea kuingia kubadilisha.